Salamu sana mpendwa mtazamaji wa MHAE TV. Nakukaribisha tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Mkate wa leo. Bado tunaitazama mistari ya kukumbuka katika Biblia. Leo tunafika katika sura ya 3 ya kitabu cha Mwanzo. Hapa katika kitabu cha Mwanzo tutasoma baadhi ya mistari ya kukumbuka. Taanza wa kwanza. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanawake wote wa mwitu. Samahani, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke ati, hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani taweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Amen. Mpendwa mtazamaji wangu, hapa tunakutana na mistari ya kukumbuka. Mstari wa kwanza nimesoma mpaka mstari wa 5. Hapa tunakutana na kisa cha nyoka na Hawa. Hawa alitoka nyumbani akaenda kuchuma matunda. Akiwa katika kuyachuma, ghafla akakutana na mzee wa jirani. Mzee wa jirani huyu akamsalimia, habari mama? Akamwambia sijambo. Wafanyaje? Mbia najichumia matunda hapa mawili matatu nikale na mme wangu. Akamuuliza ati, hivi ndivyo alivyosema Mungu msile matunda ya miti ya bustani? Hivi ndivyo alivyosema Mungu msile matunda ya miti yote ya bustani? Hili lilikuwa swali tata na la mtego kwa huyu mama kutoka kwa jirani yake. Lilikuwa ni swali tata kutoka kwa jirani, kwa mzee wa jirani. Hivyo mama akashangaa, kwa nini naulizwa hivi? Ghafla mwanamke akajichanganya, akasema, matunda ya kila mti sisi tumeruhusiwa kula isipokuwa ule mmoja. Ghafla nyoka akamwambia, sasa ngoja nikwambie jirani, hakika hamtakufa. Huu ni ujanja wa Mungu, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda hayo, mtafumbuliwa macho nanyi mtakuwa kama Mungu, mtajua mema na mabaya. Kwa hiyo kula kama, lakini unataka kuwa kama Mungu. Ukitaka kujua mema na mabaya, haya kula, lakini kama hamtaki acha. Mama aliposikia maneno haya, Biblia inasema akayachukua akala, akapelekea na mumewe naye akala. Ghafla mambo yao yakawaharibikia, mambo yao yakawaharibikia, mambo yao yakawaharibikia. Ghafla mambo yao yakawaharibikia kabisa. Ghafla mambo yao yakawaharibikia kabisa. Ndipo hukumu ikaletwa kwao baada ya kula yale matunda. Biblia inasema mstari kuanzia wa 15, tukianzia wa 14, Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote, kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Ndio maana nyoka huwa na tabia ya kutambaa. Alafu akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa utungu utazaa watoto na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Adhabu nyingine ikamgeukia huyu mama. Baadaye adhabu nyingine ikaenda kwa Adamu, akaambiwa, Adamu, kwa kuwa umeisikia sauti ya mke wako, kala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako, na michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula Hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, maana umavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Hiyo ilikuwa adhabu imeshatangazwa kwa Adamu na Hawa kwa sababu ya ukosefu wa kutokutii neno la Mungu. Adhabu ikatolewa kwao kwa sababu ya kutokutii neno la Mungu. Aliyewasababisha hapa ni mzee wa jirani yao, mzee wa jirani ndiye aliyewasababishia kosa hilo. Mpendwa mtazamaji wangu, mistari hiyo ya kukumbuka sana katika Biblia. Je, unakosa kwa sababu wewe unakosa au kwa sababu umesababishiwa? Yako makosa mengine ama dhambi zingine watu husababishiwa na jirani yake ama rafiki yake au ndugu yake au mtu yeyote jirani yake. Lakini ziko dhambi zingine mtu mwenyewe huzifuata kwa miguu yake mwenyewe. Lakini vyovyote itakavyokuwa, usitende dhambi kwa sababu ya namna yoyote. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alishasema siku mtakapokula mtakufa hakika. Kule mbele tutaona kifo kitakavyoanza kuwatokea. Lakini hapa tumeona katika mistari ya kukumbuka kwamba adhabu imetolewa kwamba kwa uchungu atazaa na mwanaume atakula kwa jasho. Mungu wa mbinguni akusaidie, usitende dhambi, maana uchungu upo, pia jasho lipo. Usitende dhambi, maana kuna uchungu na kuna jasho. Mungu wa mbinguni akusaidie uishi katika maisha ya kumpendeza daima. Amen.